Ilikuwa inapigwa vita. Yaani azifu mtu ambaye anaanzisha transformation ni mtu ambaye anataka kuihujumu Yanga.
Yes.
Dr. Mshindo Msola chini yake anaondoka amefanya transformation kwenye club. Watu wanatarajia nini? Yaani what does transformation mean kwenye club? Watu wanataka kuona timu sasa ikijiendesha kibiashara.
Ndio.
Hiyo mifumo ya kibiashara ni ipi? Unajua ni rahisi kukaa nyumbani kwenu Kaliua, unasema unajua transformation timu inajiendesha kibiashara. Biashara gani?
Ni yes.
Watu wanapigiwa kelele kila siku hakuna uwanja. Tunataka tuone sasa hao viongozi ambao wanaenda kupewa dhamana, tuione Yanga walau inaanza na uwanja wa mazoezi, uwanja wa kisasa wa mazoezi. Yanga inakusaje uwanja kama Azam Complex? Tuanzie pale, badala kila siku kujivuna na Avic Town ambayo Dr.
Azam.
Mshindo Msola ameiacha timu inakaa pale na wafadhili ambao amewatafuta yeye. Tuone Yanga inabadilika, inatoka kule ambako Dr. Mshindo Msola anaiacha, kwa sababu ameongoza kwenye mfumo wa kizamani, amewaletea mfumo mpya ambao watu wamekuwa wakiulilia. Lakini huu mfumo huu, ili watu wauone namna gani unafanya kazi, hilo jukumu lote liko kwa viongozi hawa ambao wataenda kuchaguliwa hivi punde
Nimesikia wanasema Azam Complex ni mbali sana, angalau hata Bunju Arena hapo.
kabisa. Yani
Yes, kwa wenzao.
Kwanza hata Bunju Arena Simba wanafanya mazoezi pale.
Naam.
kweli kabisa, yani wapate watu walau kiwanja cha mazoezi. Kwa hiyo lazima kuna vitu tangible ili ije ku make sense. Unajua wananchi wengi wanafurahia sana mfumo huu wa mabadiliko na unaitwa mabadiliko, wengine wanaita hiyo transformation, lakini muulize hivi mabadiliko ni nini?
Yes.
Yanga inaenda kujiendesha kibiashara, biashara gani?
Tuangalie huu uongozi wa Frederick Mwakalebela pamoja na Mshindo Msola kwa miaka 4 ambayo amekaa madarakani. Walianza kwa kusuasua na mpaka sasa hivi wanaondoka akiwa ni washindi. Wameweza kutoa mataji mawili makubwa na ngao ya hisani. Oscar.
Kuna vitu, kuna muda watu walikuwa wanachanganya. Engineer Hersi, kina Arafat, kina Omari Kimosa na watu wengine wote ambao wanakwenda kugombea sasa hivi uongozi ndani ya Young Africans, lazima tuishi kwa kuhesabu zama. Hizi zama zinazoondoka ni zama za Dr. Mshindo Msola.
Ni sahihi.
Mafanikio walionayo Young Africans kwa sasa, mwenyekiti wake ni Dr. Mshindo Msola. Haya ndio mafanikio ya Msola ambayo amewaachia Young Africans kwenye kipindi ambacho amefanya kazi pale. Anastahili kupewa heshima kubwa kwa sababu kuna vitu ambavyo hakuna mwenyekiti yoyote wa Young Africans aliwahi kufanikiwa, amekuja kufanikiwa Dr. Mshindo Msola. Kwa mfano, swala la mabadiliko ya uendeshaji wa klabu sio swala la leo, limekuwepo miaka na miaka ndani ya Young Africans, limewahi kuibuka na kuzimishwa, limewahi kuibuka tena kwenye seli nyingi tofauti, lakini chini ya Dr. Mshindo Msola Young Africans wanaelekea sasa kukamilisha kila kitu na kuitransform klabu yao. Unapaswa kumpa credit kubwa sana kwenye hilo. Lakini kitu cha pili, tumeona Yanga wameanza kutoa kadi za kidijitali. Hizi kadi huko nyuma waliwahi kuattempt kuleta mfumo mwingine, haukuwork out. Chini ya Dr. Mshindo Msola tunaona ime work out, wanachama wengi wameendelea kujiandikisha na kulipia michango yao kwa wakati. Kwa hiyo hii ni kazi nzuri sana ambayo imefanywa kutoka kwake, ukiachilia mbali kwenda kuwapatia mataji mawili kwenye season hii ndani. Kwa hiyo Dr. Mshindo Msola na uongozi wake wote wanaondoka ndani ya Yanga kama washindi, wakikabidhi sasa kijiti kwa viongozi wapya ambao watachaguliwa hivi karibuni, na wao waanze kutuonyesha kubiti hiki ambacho Dr. Mshindo Msola amewaachia klabuni.
Amewaachia.